E bwana, mambo vipi? Haina noma, najua natumai kwamba uko poa, afu vibe la kutosha limekwenda shule. Mimi naitwa CD for the future, the only one behind the microphone ya Fuhudi ambao mimi najiacha ni Dar es Salaam. Lakini leo kwenye The Trending unaona kidogo kuna sura mpya ambayo hujaizoea. Sasa hapa tuko wengi, unajua kila mtu anatoa burudani hivi nini ya burudani za kwenda, sisi tunaongea burudani. Niko na
Yeah man, uko na Cutena hapa all the way from Moro Town, mji kasoro bahari.
bidada fulani hivi anatoka Morogoro. Yaani ukisikia Morogoro tu hivi unajua peace peace kubwa, yani kule jamii kubwa ni akina nani?
Huku kuna tuna Pogoro sana sana.
Wapogoro na Waluguru hivi.
Yeah. Yeah.
No mwatoko. Sasa story kubwa hapa kibongobongo ni kumuhusu msanii Rapcha kutoka Bongo Records. Kumbuka kwamba Rapcha anamilikiwa na P Funk Majani kutoka pale Bongo Records.
Yeah.
Sasa na limefanya poa sana, ni papo fulani vya kusimulia. Unajua Rapcha anatoaga hip za mikasa.
Yeah.
Yaani kama ukiangalia ile Lisa ilikuwa ya mikasa. Fourth, inaitwa 40 Miss Calls, yani kuna miss call 40, unampigia mtu miss call 40 hivi.
Yeah, Mysticals. Yeah.
Nayo pia ni ya kusimulia, unajua na hii hapa
Kuna mchizi toka Shy Town.
mchizi toka Shy Town, audio yake imekwenda poa sana, lakini si tuna discuss ile video.
Yeah. Yeah.
Ndani ya video bwana, kuna waigizaji, kuna mwigizaji Zailisa ambaye anatoka na Manara, yani ya Zai wa Manara, Zailisa wa Manara.
Manara, Zai wa Manara.
Zamani alikuwa na Dulla Makabila, lakini mdada alifanya poa sana kwenye filamu ya Jua Kali.
Yeah.
Ehe. Sasa hivi ametokea kwenye ile video ya Rapcha, nyimbo inaitwa 40 Miss Call. Ndani yake yuko Master J. Master J sio actor, sio mwigizaji, sio artist, lakini ni producer wa mziki wa Bongo Flava pale zamani miaka 2000, 2004, sio ulikuwa umezaliwa 2004?
Yeah. Producer. Ah, nilikuwa nimezaliwa mkubwa mimi.
Ah, kwa age imekata hivi, noma noma.
Ah, yeah.
Sasa Master J ambaye unamjua wewe kwenye BSS, safari hii ametokea kwenye video, kwenye chupa ya mzee mzima Rapcha.
Yeah. Yeah.
Master J ametenda poa sana mule ndani mpaka watu wanashindwa kumzungumzia Rapcha, wanamzungumzia Master J.
Kuna,
Na katika ile video Rapcha mwenyewe hayupo.
yeah. Yeah, ajabu.
Sasa kwa nini Rapcha hayupo mle ndani?
Unajua kwa mimi ninavyoona naona kama kila msanii inabidi awe creativity.
Ndio.
Kwa hiyo labda huenda yeye hapo akaona ili yani attract, yeah, yes.
Attract attention ya watu, akaamua kuto kuonekana.
Yeah, asionekane ili hapana, hapana.
Au kaogopa mune akajua atapotezwa. Unajua Master J ni mtu.
No, no bana. Mi kwa mimi ninavyoona naona huenda alihitaji tu ile ku draw attention na au labda atengeneze kitu fulani hivi tofauti cha kitofauti.
Ndio. Ndio.
Si unajua tena?
Noma noma nakupata sana. Lakini kuna mtu mle alipigwa risasi 40 mle ndani.
Yeah.
Kaning'inizwa risasi 40, sio swala dogo. Anaweza akatokea ile kwenye jamii. Sasa director wa ile video ni Majagi. Majagi amefanya nyimbo za kina Mabantu na sasa hivi yupo kwenye series, anafanya directing za series hapa Bongo.
Bongo.
Na sasa Majagi tulivyomuuliza kwa nini amemchukua Master J, kwa nini na Zailisa, akasema tu alikuwa anatafuta tu ladha tofauti.
Mm.
Unajua kila siku kumuona ndani yuko Mashalavu, kumuona ndani yuko Gigy Money, inakuwa watu kama wanawazoea wale Video Vixen na Video King, au sio?
Yeah. Ni kweli. Yeah. Ndio.
Akaamua kuchukua zile mtu mbili. Unajua Master J ni mkongwe katika industry ya Bongo, eh?
Naelewa.
Alivyomweka mle ndani kafiti. Na wewe unadhani Majagi alikosea au kama alikuwa anaona kitu hivi?
Ah, kwa mimi ninavyoona yeye kama director huenda target yake ilikuwa afikie mahali. Ndio maana akaamua kuchagua watu. Unajua kama jinsi tunavyojua huyu nani Master J ni mtu mzito.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ili kudraw ile attention ya watu lazima wakaona akimweka pale ata
Noma sana. Sasa Majani na Master J bwana walitengezewa kama wana bifu fulani miaka ya nyuma pale.
Yeah.
Na kama tunavyoona sasa hivi mtu ukiwa unafanya poa sana watu wanakutengezea kama una bifu fulani na mle mtu ambaye anakuja ama naye alikuwa anafanya poa, lakini kiuhalisia hawa ni washikaji.
Yeah.
Ikumbuke kwamba Rapcha ni msanii wa P-Funk Majani na Master J ni mwana kabisa wa P-Funk Majani, na ikawa ni sababu ya Master J kudondoka katika ile chupa ya mzee mzima Rapcha.
Yeah.
Na wenyewe walivyoulizwa kuhusiana na maokoto ya ile chupa wakasema wamefanya tu just hii ni kumpa tu motisha kishikaji, kumpa motisha mshikaji mnyama Rapcha, kumpa shout out P-Funk Majani na vitu vingine kama hivyo hapo.
Kishikaji. Yeah.
Na jimbo limeenda, chupa imefika mjini.
Imeenda na imekubalika kweli.
Yani sio swala dogo, fungua, yani mtu fungua.
Yeah. Yeah. Na ile mwamba anafoka.
Fungua kwanza ile
Unajua
fungua mlango unagongwa, fungua. Sio swala dogo.
yeah.
Noma sana, mzee mzima Rapcha amefanya poa sana. Sasa tukibaki hapo hapo Tanzania, tunadondoka kipande fulani hivi cha BASATA, Baraza la Sanaa Taifa, BASATA. Na BASATA bwana iko chini ya Wizara ya Sanaa na Utamaduni.
Yeah.
Sasa Wizara ya Sanaa na Utamaduni ndo wana Wanakuwa wanashughulikia matatizo na mazuri mabaya ya nini kila kitu kuhusiana na wasanii wa Bongo hapa.
Yeah.
Sasa BASATA bwana wamempiga pini, wamempiga lungu mzee mzima Madee Ali kutoka Manzese pale, President of Manzese, Manzese President. Unajua Manzese kuna marais wawili.
Yeah.
Tanzania ina marais wengi tu, kuna rais wa Manzese pale. Hey. Umeona? Sasa story kubwa kutoka pale BASATA, Madee bwana amepigwa pingu. Madee ni president kutoka pale Manzese.
Eh.
Manzese stand up, yani Manzese wenyewe wanamuelewa sana. Unajua Manzese kuna Madee, kuna Nei, au sio?
Yeah.
Sasa Madee rais kachafua hali ya hewa bwana, akapigwa pingu, kaambiwa alipe mawe matatu, yani milioni 3.
Rais kachafua hali ya hewa. Yeah.
Atakapolipa ile milioni 3 ndo atakuwa huru kufanya mziki wake wa Bongo Flava.
Mm. Yeah.
Na sababu kubwa iliyomfanyia apigwe pingu ni nyimbo yake ambayo ameachia hivi juzi inaitwa Nakojoa Pazuri.
Mm.
Ukisikiliza mle ndani hakuna matusi, hakuna kitu chochote, ila tu neno Nakojoa Pazuri ndo neno limeleta sintofahamu pale BASATA. Kwa upande wako na pale, wewe unaona kwamba BASATA wamecheza poa ama wamecheza rafu pale kwa?
Yeah. On my side mimi naona hiyo kitu ni fair. Kwa sababu ukiangalia yani hizi nyimbo ambazo wasanii wetu wanatoa siku hizi na hii generation ya hivi sasa ni kwamba watoto huwa wanakopi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua sasa ndo ikaja ikatokea yani ndo wimbo hivyo mchizi katoa wimbo alafu watoto wanasikia wimbo kama huo unakojoa pazuri, afu ukiwa unaimba mbele ya watu wazima, unajua ni kitu fulani hivi. Lakini tunaangalia na ile content, unajua mule kwanza pia kuna ile vile vicheko vicheko, unajua ile cha mdada nini, unajua mtu mzima ukakaa afu kafikiria, hapana.
Kile kicheko cha mdada au si?
Hapo yani hata kwa tamaduni sawa, huenda katumia tafsida, lakini bado hiyo kitu content yake bado inaelezea vile vile, yani ipo kwenye ngono vile vile.
Ndio. Au sio? Noma sana, hayo ni maoni kutoka Trending. Mimi naitwa CD for the future, lakini mtaa unani best kama Future the Kid. Niko na
Kids na hapa.
Cute na unajua Cute na bwana, watu wanajiuliza, utakuwa unajiuliza uliza, ukatoka wapi? Mbona wa moto? Hapo bwana usishangae, sisi tunaongea burudani afu sasa hapo hapo Bongo.
Mwaisa mimi, Mwaisa.
Si bwana leo tuna stick pale Bongo, Bongo, Bongo Land plus 255.
Yeah.
Sasa story kubwa ni kwamba kuna giant tatu zilikuwa zimekula pini pia kutoka pale BASATA. Alikuwa Whozu, alikuwa Mbosso, alikuwa Bernenga, Baba Nandi na Chibaba Whozu.
Yeah. Chibaba Ozo.
Sasa bwana, story kubwa ni kwamba wameachia nyimbo baada ya kufunguliwa tu, wameachia nyimbo tatu pamoja. Yani kila mtu kaachia chupa, huyu kaachia chupa, huyu kaachia chupa.
Yeah.
Kwa nini chupa tatu pamoja siku moja yani?
Kwa mimi ninavyoona huenda alikuwa lengo lao ni ku draw attention ile kwa watu.
Ndio, ndio.
Si unajua tena, au either waweke fulani hivi historia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. Au either inaweza ikawa ni kiki. Si unajua tena wasanii wote wa Bongo.
Ndio. Kwa hiyo unahusisha kama ni kiki fulani hivi au sio?
Kiki.
Kwa wauni walisema tukifunguliwa tu tunadondosha mawe. Na kweli wakatupiga mawe.
Yeah.
Si tumeben
Yaani kama alijipanga fulani hivi, si unajua? Yeah.
kwa chakula mashabiki ilikuja siku moja track tatu pamoja afu nyewe noma.
Yeah. Yaani wanatuchanganya hapo.
Sasa haina noma bwana, si tunabaki tena hapo Bongo. Unajua stories ziko nyingi ambazo zipo hapa kwenye on the trending, na today tunakudondoshea hizo hapo.
Yeah.
Lakini story kubwa hapo Bongo ni kuhusiana na Misso Misondo. Bwana Misso Misondo umepigaje hapo? Bwana ameenda Simba na Misso Misondo amechukua Simba juzi, anaenda kukiwasha pale Simba.
Yeah.
Na Misso Misondo ni DJ ambaye anataja sasa hivi midomoni mwa watu.
Yeah.
Ni mtu ukimwambia tu Misso Misondo kuna kasingeli fulani hivi, umepigaje hapo, anakiingiza kale.
Yeah, kajua kuwateka wabongo.
Alafu kuna kale kingine sijui umekasikia nakwambia nitakupa dada. Unajua kale kana lafuzi ya Kimakonde, nitakupa dada.
Aya.
Alafu na umepigaje hapo? Na kuna wale wazao wa makoti hivi. Na mimi kuna siku hapa nitavaa koti, nitakuja nalo kama la Misso Misondo.
Fanya hivyo basi bro.
Au utocheka kweli?
Hapana.
Unajua mimi ukinikuta kwenye makoti fulani hivi kama Misso na vimba hivi na kamwili fulani hivi tunacheza tumetoka mbali.
Au sio?
Sasa bwana Misso Misondo ameenda Simba na Simba wamemchukua Misso Misondo kwa niaba ya kuwarusha, kwa mfano kama kwenye Simba Day, kwenye hamasa ya tawi kwa tawi pale Ahmed Ally ametumia mbinu kubwa sana kumchukua Misso Misondo, na Misso Misondo ni mtu fulani ambaye anatazama.
Yeah. Yeah.
Hivyo hiyo ni story kutoka pale Simba na kumhusu Misso Misondo. Lakini mimi na move hapo naingia pale USA Marekani.
Yeah.
Unajua Cardi B Cardi B ni pisi fulani hivi.
Cardi B. Dada fulani mrembo.
Kwa wewe umeona hivyo?
Yeah.
Unajua mimi najua nimeangalia mimi
Unajua sifa mtu, penye sifa inabidi tutoe.
Kila kitu anacho, kajaliwa kiufupi, yuko complete, hakuna mwanaume ambaye awish kuwa naye, unajua ile noma.
Mdada ni mzuri, yani kajaliwa. Yeah. Yeah.
Sasa Cardi B anatoka kimapenzi na Offset. Sasa kuna propaganda ambazo zipo chini ya kapeti kwamba Offset bwana anamsaliti bidada Cardi B. Na hii ikaleta sintofahamu mpaka pale mashabiki zake walitweet kwamba Cardi B anasalitiwa na Offset. Offset mwenyewe akaja kucomment pale chini akasema yule shabiki inabidi akapimwe akili na maana ana upungufu wa akili, kwamba sasa ile comment ya kwamba akapimwe akili ana upungufu wa akili na maana kwamba Muni hawezi kumchiti ama yule jamaa kaongea kweli, sijaelewa hapa, unaweza kunifafanua?
Unajua hapo kuna mawili, huenda amefanya hivyo ili kuzima tu, yani mchongo huo umeisha hivyo kiivo yani, au labda yani kafanya ili yani ni kweli kwamba hajafanya hivyo na shabiki.
Ndio. Ndio.
Si unajua mashabiki wengine anataka kiki tu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo unajua kwamba wasanii wengi wa Marekani pale usaliti kwao ni kama jambo la kawaida sana. Yaani mtu kumsaliti mpenzi wake just in normal situation. Cardi B lakini hajatoa malalamiko yoyote kuhusiana na comment ya shabiki, kama Cardi B mwenyewe kalizika ule usaliti ama mumewe achepuki kweli.
Huenda, yeah, huenda. Mimi ninavyoona labda huenda amefanya, unajua sio kila kitu ambacho unaambiwa lazima ukitilie maanani.
Ndio. Ndio.
Hapana. Na kapo nyingi huwa zinavunjika kwa sababu ya hayo mambo.
Ndio.
Kusikiliza sikiliza.
Kwa hiyo usikilizaji ya nje.
Yeah. Awe, hawapi.
Kwa hiyo ukipenda ukiambiwa kwamba jamaa kafanya hivi mpaka ujionee mwenyewe.
Lazima nichanganue mwenyewe.
Mpaka ujionee mwenyewe.
Yeah.
Ah, noma. Wife material mmemsikia wewe, mtaka kuoa jamaa anachanganua. Noma sana, lakini unaweza kudondosha comment yako hapo chini na kutufollow katika mitandao ya kijamii pale mjini Instagram kama Kiduka Online TV, lakini pale YouTube Kiduka Online TV, lakini pia pale mjini TikTok tunapatikana kama Kiduka underscore Online TV.
Yeah, man.
Mimi naitwa CD4 the Future, the only one behind the microphone, mitaani ni Blaze kama Future the Kid, lakini mtaani kuna peace.
Cute snap. All the way from Morogoro.
Cute na Morogoro. All the way from Morogoro bwana, si hatuna la ziada hapa mjengoni on the training, tunahaga kama hivyo, tuna chill na wewe, lakini usisahau bila kushare, kulike na kucomment. Ukifanya hivyo inakuwa poa sana. Till next time, till another time.
Bye bye.
Bye.